Mpya na jukumu jipya kwa wizara yako. Kwa upande wa sera, hakikisheni mnafuatilia kwa karibu kazi za tume. Fuatilieni kwa karibu ili malalamiko yanayoibuliwa yashughulikiwe kwa haki. Tapenda wizara iniletee taarifa ya utekelezaji tuseme mara mbili kwa mwaka. Kwa nataka kuambia mara nne kwa mwaka kila robo, lakini itakuwa haraka sana. Mara mbili kwa mwaka ili tujue mwenendo tunakwenda vipi. Lakini hapa hapa niseme mkurugenzi mkuu wa tume hii ni polisi, lakini mwenyekiti wa bodi ni polisi pia. Kwa hiyo tunategemea kuona utendaji wa haki, kesi, uendeshaji wake na mambo mengine yote yanakwenda vile mafunzo yenu ya kipolisi polisi yalivyo. Lakini mwisho, baada ya kuwa na mfumo wa kisera na kisheria wa kulinda taarifa binafsi, sasa naitaka Ofisi ya Waziri Mkuu isimamie na kuhakikisha mifumo ya TEHAMA yote nchini inasomana, kama ninavyosema kila mara. Mifumo yetu ya TEHAMA isomane. Sio yule anaelekea kushoto, yule anakulia, yule yuko magharibi, mashariki. Hakuna kusomana, hakuna mawasiliano ndani ya serikali. Sasa natoa tena agizo jingine, ifikapo Disemba mwaka huu mifumo yote ya serikali iwe inasomana. Hivyo basi, Mheshimiwa Waziri na mawaziri wengine, Ofisi ya Waziri Mkuu, lakini na mawaziri wa wizara zote na makatibu wakuu, na hasa makatibu wakuu, mwende mkasimamie hili liwezekane. Sababu nyinyi mkiweka mguu chini waziri hafanyi kitu, lakini makatibu wakuu mkitaka, mkiongozwa na katibu mkuu wa wizara husika hii ya habari na TEHAMA, haya mambo yanaweza yakawezekana. Niombe sana mkashirikiane ifanywe. Lakini jingine ninalotaka kusema ni kwamba kuna taasisi muhimu ziko maeneo mbalimbali. Kwa mfano NIDA iko ndani ya mambo ya ndani, IGA iko utumishi, na tume hii iko wizara hii ya habari. Hivyo basi kuwe na mratibu ambaye yuko neutral. Kama ni tume basi uwe neutral, kwamba taasisi zote zile ambazo ziko maeneo mbalimbali zinakuwa regulated vizuri, na pengine mkaangalie sheria zilizounda hizi taasisi nyingine na ya kwenu, mnaweza mkaingiana vipi, kwa sababu mnaweza mkawauliza kule wakasema sheria yangu mimi inanilinda inasema hivi, na mwingine akasema vivyo. Kwa hiyo mkaangalie mnaweza kuharmonize, kuwasiliana kiasi gani na kufanya marekebisho ya sheria zenu ili kazi hii iende ikatendeke vizuri. Baada ya kusema hayo, niwapongeze tena sana kwa hatua hii tuliofikia. Matumaini yetu ni makubwa kwenu. Tunaiangalia tume mnakwenda kufanya nini, lakini tunamwangalia waziri, yale mambo uliosema pale, tume hii itafanya, tume hii itatoa, mifumo hii itatuonesha, tunaisubiri kwa hamu. Nadhani ndani ya mwaka mmoja tuanze kuona result hizo ambazo umeweza kutuambia.
KM Online TV.